Karibu sana kwenye mwendelezo wa mazungumzo na rafiki zangu kutoka popote pale wanapokuja hapa Bagamoyo. Mimi naitwa Kelvin Mpinga na hii imekuwa desturi yetu sisi kutoka hapa studio za Little Town Media kuzungumza na watu mbalimbali kuhusu mambo yanayohusu Bagamoyo na nchi ya Tanzania. Sasa kwa siku ya leo mimi nimekutana na rafiki yangu wa nguvu kabisa, anaitwa Henry Mwaluseke. Huyu ni mwalimu wa mpira wa miguu na mwenye leseni ya diploma B. Tutazungumza naye kuhusu mambo yake ya mpira, lakini mimi natamani ufahamu historia yake kwa ufupi sana. Alianzaje kupenda mpira mpaka sasa hivi amekuwa ni mwalimu wa soka kwenye vilabu tofauti tofauti na mpaka amepata leseni ya diploma B. Amefikaje huko?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nikushukuru na wewe kwa kuweza kutambua thamani yangu na kuweza kunitafuta na kuweza kufanya exclusive interview na mimi, kwa sababu yawezekana ndio safari ya maisha imeanza hivyo, na wewe unaweza ukawa mtu wa kwanza kuweka baraka katika hilo, na kushukuru sana. Kama ulivyotangulia kunitambulisha, kwa majina naitwa, kwa jina, najua Kiswahili kigumu eh? Ukisema kwa majina maana yake yale majina ni tofauti tofauti, yani ni watu tofauti, lakini unatakiwa useme kwa jina kwa sababu yale yote ni ya kwako. Naitwa Henry Hezron Mwaluseke. Mimi ni kijana mwenye umri wa miaka 35. Nilizaliwa jijini Dar es Salaam, katika wilaya ya Temeke, kata ya Miburani, hospitali ya Da Group pale Tazara pale kwa hapa hivi pembeni Da Group kuna hospitali iko pale, ndio nilizaliwa miaka hiyo 35 iliyopita. Na elimu yangu ya msingi nilianza zamani kwa bibi kule Moshi, kwa sababu mama yangu asili yake ni Moshi. Nikasoma darasa la kwanza na la pili, nikahama, tukahamia Morogoro. Nikasoma la tatu, tukahama tena, mama alihama akahamia Dar es Salaam. Nikasoma shule ya msingi ya mazoezi Chang'ombe ambayo ipo wilaya ya Temeke pale karibu na uwanja wa Taifa pale. Basi pale ndipo nilipomalizia elimu yangu ya msingi kwa maana ya darasa la saba. Nikatoka hapo nikaenda kusoma Moshi Uchagani, shule moja ni ya diocese, shule ya kanisa inaitwa Kirua Secondary School, ipo jimbo la Vunjo, Moshi vijijini. Nikasoma pale form 1 mpaka form 4. Mwenyezi Mungu akatusimamia tukafaulu. Tukaenda kusoma shule moja iko Iringa inaitwa Malangali Boys High School. Nikapiga pale masomo yangu ya advance kwa maana ya form 5 na form 6. Mwenyezi Mungu akatusimamia tena tukafanya vizuri. Nilikuwa napenda sana chuo kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo chaguo la kwanza nikajaza UDOM, la pili UDOM, la tatu UDOM. Kwa hiyo nikaenda pale UDOM katika masomo ya shahada ya kwanza, bachelor degree. Nikasoma pale course moja wanaita sayansi ya siasa na utawala wa umma, Bachelor of Arts in Political Science and Public Administration. Kwa hiyo kwenye kozi hiyo humo ndani kuna masuala ya HR, humo afisa utumishi na nini hivyo. Nikamaliza mwaka 2013 ndio nimemaliza pale. Nimemaliza pale, wakati nasoma pale tulikuwa tunahangaika hangaika Tigo huko tumepita pita. Nilivyomaliza tukaja tukapita pita Voda mtaani, lakini mwaka 2014 ndio nikapambana sasa kwa kudra za Mwenyezi Mungu na maombi ya mama yangu nikapata kazi serikalini sasa, kwa maana ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa hiyo baada ya hapo, kabla ya kuingia Zimamoto na Uokoaji kuna sehemu mbalimbali nimepita hapo, mafunzo mbalimbali, kozi mbalimbali, nikaja nikapita, mwisho wa siku nikaangukia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa hiyo mpaka sasa nipo kazini, ni ofisa wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kituo changu cha kazi kwa sasa, pamoja na kwamba nimepita vituo vingi, maanake kazi nilianzia Kibaha, nikaja Bagamoyo. Bagamoyo ndio nimekaa muda mrefu, na ndio maana mpaka saizi makazi yangu base ni Bagamoyo. Toka Bagamoyo nikaenda Rufiji kikazi, mkuu wa pale, nikatoka nikaenda kwenye mradi mkubwa wa Mama Samia huu sasa hivi wa masuala ya umeme Stiegler's Gorge kule Rufiji. Nimefanya kazi kule, lakini kwa sasa niko mkoa wa Manyara, Babati Manyara ndio napatikana pale. Ya hivyo, na Sasa hivi sisi kwetu tunasema assistant superintendent au mrakibu msaidizi, kwa maana ya mtaani wakikuona ni kile cheo cha yule mtu mwenye nyota tatu, ndio cheo changu. Kwa hiyo mbali na masuala ya mpira, kikazi niko hapo, na kiukweli nawashukuru sana viongozi wangu, Afande Commissioner General, nawashukuru viongozi wangu wote ambao wamenisimamia kwa namna moja au nyingine mpaka hapa nilipofika. Japokuwa masuala ya mpira unasoma wakati uko likizo na wakati pia uko online, lakini kuna nyakati kuna vitu vinatokea lazima uombe ruhusa ofisini. Kwa hiyo unaandika barua za ruhusa, unaruhusiwa na inakuwa ni vizuri pia, kwa sababu moja kati ya lengo langu ni kulitangaza jeshi, tuendelee kukua kijeshi, kwa sababu kwenye majeshi wanahimiza michezo. Mfano jeshi la polisi na brother yangu pale Sadi Mrope, yule mwamuzi wa kati mzuri sana, assistant inspector yule wa nyota moja. Tuna brother Komba line 1 maarufu sana kwenye mpira wa Tanzania. Sasa hivi ni superintendent if I'm not mistaken. Ukienda JKT wanaotuwakilisha kimataifa kwenye riadha ni wanajeshi JKT. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa jinsi gani majeshi yanahimiza michezo. Kwa mfano sisi sasa hivi tuna baraza la michezo ya majeshi Tanzania, tunaita BAMATA. Hii inafanyika kila mwaka, inahusisha majeshi yote, jeshi la zimamoto na uokoaji, jeshi la polisi, jeshi la magereza, wizara ya ulinzi na jeshi la kujenga taifa kwa maana ya jeshi la wananchi JKT, magereza, uhamiaji, vikosi vya ulinzi na usalama vya Zanzibar. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani majeshi yanahimiza michezo. Huko nilikopita kote, mimi nilikuwa ni mchezaji wa mpira wa miguu. Napenda sana mpira kwa maana ya kwamba mimi huwaga nasema tangu nikiwa tumboni mwa mama yangu nahisi nilikuwa napenda mpira. Unaweza kuona. Kwa hiyo mama yangu kwanza yeye ni shabiki wa mpira, shabiki wa mpira wa klabu moja hivi Tanzania. Lakini pia baba yangu naye, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, alikuwa ni shabiki wa mpira. Nakumbuka wakati nakaa na baba zamani, tulikuwa tunaangalia UEFA mpaka saa 7, saa 8 kasoro za usiku. Manake kuna zile stage ambazo zinafika kwamba lazima dakika 90 zichezwe, lazima ziongezwe dakika 30, lazima penalty zipigwe, na kuna nyakati penalty zilikuwa zinapigwa zinakuwa sawa mpaka mpige tena moja moja. Kwa hiyo unajikuta saa 8 mmetoboa, alafu ni mtoto mdogo labda uko darasa la 3 la 4, unaona. Baba alikuwa anaipenda sana Manchester United, na ndio maana mimi mpaka sasa hivi ni die hard fan wa Man United. Yaani mimi uniambie kitu kuhusu Man United. Man United bwana ya enzi hizo, akina Juan Sebastian Veron, golini yuko Peter Schmeichel, akina Gary Neville, Philip Neville, akina Patrice Evra, Evra wamekuja juzi hawa, lakini ile ya akina Ole Gunnar Solskjaer ndo wadogo ndo wanaingia kwenye kikosi cha kwanza. Hiyo ndo Man U naizungumzia mimi, 97, 98, 99 mpaka wanakuja wanaingia wakina Wayne Rooney. Zamani hiyo walikuwa wanaondoka, ndio wameondoka akina Eric Cantona. Ndio kizazi hicho ambacho nilikuwa nakifahamu mimi. Kwa hiyo nilikuwa naijua sana Manchester United. Sasa shule ya msingi hapa nilikuwa nacheza kama goalkeeper. Nilianza nafasi ya goalkeeper. Nilikuwa nadaka sana. Yeah, ukiacha shule ya msingi shuleni, mtaani nilikuwa na timu zangu. Kwa mfano pale Keko, Keko is my hood, unajua Keko Machungwa Dar es Salaam pale. Nilikuwa na timu yangu ya mtaa ilikuwa inaitwa Milembe Camp. Ya Milembe Camp tunacheza uwanja mmoja unaitwa KJ pale. Watu wa Dar es Salaam Keko watakuwa wanajua unaitwa KJ, uwanja huo una mchanga hatari. Nilikuwa na pumzi kwa sababu ya nature ya ule uwanja. Unajua tunaingia tena kwenye ualimu wa mpira, when you are looking at strength, nguvu, unatakiwa uangalie pia unafanyia wapi. Endurance ni uwezo wa kuhimili maumivu, shida, ili uweze kufika sehemu fulani. Kwa hiyo ile mimi nikawa nayo sana kwa sababu ninacheza mpira sehemu ambayo una mchanga mwingi. Sehemu yenye mchanga ukiingiza mguu unakimbia, unakuwa una nguvu. Kwa hiyo kule nika goalkeeper, shuleni goalkeeper. Kadri siku zinavyozidi kwenda O level sasa, baada ya kutoka Chang'ombe shule ya mazoezi, naenda O level Moshi, watu wakaanza yani ile kwamba labda mchezaji fulani hayupo, hebu cheza namba fulani. Kwa hiyo nikicheza, kumbuka nilikuwa nacheza mchangani, wanaona efficiency ile, nguvu, speed, strength, endurance, unaelewa? Kwa hiyo nikicheza winga nakimbia kweli kweli. Nikicheza striker nageuka nafunga kweli kweli. Zikipigwa dead balls is maybe corner au foul yoyote unaenda hewani kweli kweli.
Kwa hiyo tukawa tunaenda nikajikuta, mbona winga anacheza vizuri, striker anacheza vizuri. Kwa hiyo nikajikuta ile nafasi ya goalkeeping imepotea automatically. Kwa hiyo nikawa nacheza forward. Kwenda chuo kikuu the same. Mpaka namaliza chuo kikuu tukawa tuna intercollege competition, lakini tuna courses competition kwa sababu unakuta labda BA PSPA versus BA HR, BA PPM NCD, hivyo mnacheza hivyo. Kwa hiyo BA PSPA tukawa tunatisha kwa sababu sisi kwetu kuna watu hao wa sayansi ya siasa na utawala wa umma, alafu kuna watu labda wa masuala ya uchumi, masuala ya elimu, masuala ya tehama. Kwa hiyo sisi pale social science pale tulikuwa tunatisha sana sana sana.